Habari ndugu mtazamaji wa AJIRAMPYAZONE Media. Kwenye hii video hapa tumeamua kuonesha namna ya kutuma maombi au ya kufanya application kwenye ajira ambazo zimetangazwa na kampuni ya ITM Jobs. So bila kupoteza wakati, moja kwa moja ingia Google, search neno AJIRAMPYAZONE ITM Jobs, na ukisearch hivyo posti ya kwanza kabisa ambayo itaonekana ni posti ambayo itakupeleka kwenye maelezo au nafasi ambazo zimetangazwa. So ukibonyeza hapo itakuleta kwenye website hapa ambapo utaona details na mpangilio wa ajira zote ambazo zimetangazwa kutoka kampuni ya ITM Jobs. So hapa utakachokifanya ni kutafuta title ya ajira ambayo unataka kuapply. Mimi hapa nitaangalia ipi nifanyie mfano, nitatumia hii hapa kufanya hii tutorial hapa ili kuonesha demonstration namna ya kuapply. Ukikliki hapo itakuleta kwenye website ya ITM, na hapa ukiscroll mpaka huku chini utaona kuna sehemu hapa ya kuapply moja kwa moja, lakini hiyo sehemu inasumbua, ni better ukatumia hii sehemu imeandikwa apply for this job hapa. Ukiapply itakuleta kwenye page ya kuapply ambayo ilikuwa inafanana na ile pale ya chini. So hapa kwenye hii page hapa tunachokifanya, kuna namna mbili za kuapply. Kuna kuapply kwa kutumia Facebook account na pia kuna kuapply kwa kutumia LinkedIn account. Lakini ninachokishauri ili mtu asihangaike na ambayo haina usumbufu zaidi ni hii ya kutumia moja kwa moja hapa. Hapa utajaza jina lako la kwanza na jina lako la mwisho, utaandika email yako, na hapa kwenye hii sehemu hapa utajaza namba yako ya simu kwa kuanza na country code. Kwa mfano hapa Tanzania nitaanza na +255 kisha nitamalizia na kuandika namba yangu. Hapa nikimaliza kuandika hii sehemu hapa ya namba yangu, kuna hii sehemu chini imeandikwa upload your CV. So nitagusa hiyo sehemu na nitakuja kuchagua CV yangu ili niweze kuiupload kwenye hii sehemu ya kuapply au kwenye huu mfumo wao wa kutuma maombi ya ajira walizozitangaza. So nikija huku kwenye storage yangu nitachagua wapi nimeitunza CV yangu na nitaiclick hapa ili niweze kuiupload. Na baada ya hapo kuna hii sehemu chini hapa imeandikwa additional files. Additional files ni sehemu ambako unaweza uka-upload documents zingine ambazo zina support application yako. Na cha muhimu zaidi kwenye hii sehemu hapa nitakuwa uapply cha kwanza application letter. Application letter ambayo itakuwa inataja nafasi ambayo unaiapply na inakuelezea wewe kwa ufupi. So hapa nitachagua labda application letter yangu nitaiupload, na baada ya kuupload hiyo application letter bado kuna more option ya kuadd more documents kama zipo, kama una recommendation letter, kama una document nyingine yoyote supportive kwa ajili ya hiyo application yako unaweza ukazi add hapa, na hamna limit ya kuadd hizi document, so unaweza ukabonyeza hiyo sehemu add files, add files mpaka sehemu ambako utaona zimetosha. Baada ya hapo uta click submit na hapo utakuwa umemaliza. Na hapa kama unavyoona tayari tunaambiwa thanks for applying, na hapo utakuwa umemaliza kuapply. Na hapa kwenye mfumo wao wameweka option kama una mtu anaweza ukamtumia kama recommender, au ukamtumia huyo mtu akurecommend ili uweze kuajiriwa katika hii kampuni. Wamekuwekea option hapa ya kujaza email yake, ya kujaza majina yake pamoja na kampuni au sehemu anakofanyia kazi. So hapa hivi nimeweka mfano hapa, nimejaza email, majina pamoja na kampuni ambako anafanyia kazi huyu recommender wangu. Na baada ya kujaza hiyo sehemu hapo, kama una mtu anaweza akakuashua kukurecommend kwenye hii kampuni, unaweza ukajaza hiyo sehemu. Baada ya kumaliza hapa, kuna hii sehemu ya hapa chini imeandikwa connect with us. Hii ni for the future uses, tunaweza tukasema for future users, kama labda unataka usubscribe kwenye baadhi ya matangazo ya ajira ambazo watakuwa wanatangaza, unakuja hapa, utakuja utachagua aina za ajira ambazo unataka u get notified au unapata taarifa pindi wanapotangaza hizo ajira. Na pia unaweza ukachagua ni mikoa gani unapendelea ajira zikitangazwa ndio upate hizo notification. Kwa hii page hapa ni sehemu ambako unajiwekea familiarization kuhusiana na hii kampuni hapa, kutomiss matangazo na pia kupata taarifa za kila wanapotangaza ajira. So hiyo hapo sio lazima, unaweza ukaichukua tu kama optional. Kama unaona inafaa kwako unaweza ukaifanya, na kama unaona ni usumbufu unaweza ukaachana nayo. So lakini kitu cha muhimu hapa ambacho tunaangalia ni kwamba Application yetu imeshakamilika, na ukirudi hapa kwenye tangazo la kazi unaambiwa tayari you have already applied for this job. Ukijaribu kubonyeza hapa apply for this job, unaona hapa inaonekana kwamba tayari umesha apply. So hiyo ndo namna ya kuapply. Usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Keep on visiting AJIRAMPYAZONE MEDIA kwa updates zingine mbalimbali. Thank you, thank you so much.